Sababu kweli ungekuwa na akili timamu, unasahauje wazazi? Unamsahauje mama yako ambaye ulikaa ndani yake miezi 9? Miezi 9 mama amekutunza wewe, ulibadilisha na mfumo wake wa maisha. Alivyokuwa anatembea akabadilika, sasa anatembea kama mdoli. Alivyokuwa analala amebadilisha, analala anaangalia makenchi. Kila anachofanya hiyo yote 9, 10, ameenda leba, amejifungua kwa mateso makubwa, ametoa macho kama panya aliyebanwa na mlango, ili wewe utoke salama, ili wewe uwe usalimike. Alafu leo unamsahau mama yako kweli? Anapiga simu, mwanangu, mama, kama ni hela huku na kwenye vyuma vimekaza. Halafu wakikuomba hao makahaba unawarushia zaidi ya walioomba. Mama yako akiomba vyuma vimekaza, kule kwingine kuna grisi, kwa mama vimekaza. Wazazi, ngoja niwaambie, msifikiri kijijini. Inawezekana mimi leo niwe mdomo wa watu wa kijijini. Kijijini huwa hawataki pesa nyingi kama mnavyofikiri. Kijijini ukimtumia 20,000, kijiji kizima watajua. Anaonyesha kila mahali, jembe limetuma. Unaona? 20,000. Wakati wewe hizo ndio unajiunga kifurushi. Unawasahau wazazi wako ambao walifanya kazi kubwa, waliinvest kwako, walikusomesha, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba. Leo umefanikiwa, unasema wapambane na hali yao. Wewe kwa nini ukupambana na hali yako wakati unasoma? Wakati mwingine hata uliwatapeli ulipokuwa chuoni, unatangaza michango haipo ili upate tu pesa za kutanua. Uko mwaka wa kwanza unamdanganya mtu mzazi kwa kuwa hajui. Baba, tuma pesa 200,000. Zani? Field. Baba anauliza, field ndio nini mwanangu? Sasa huwezi kuelewa mambo ya chuo, wewe tuma tu 200,000 field mwaka wa kwanza. Baba, nauza mbuzi. Unauza mbuzi wani? Field, eti field sijui mtoto kule field. Ndio umeanza mwaka wa kwanza na miezi miwili tu eti field. Sasa wazazi hawaelewi chochote, wanakupa, unawaambia baba tuna safari, tunaenda kufanya utafiti. Utafiti? Wamesema tukapande mlima Kilimanjaro, kwa hiyo baba si kama wewe unaelewa nauli ya moshi kwenda na kurudi na kulala na nini. Baba nakamata mbuzi mwingine. Kumbe jamaa liko hapa hapa mjini linakula kuku, linakula chipsi, hakuna cha safari. Umempiga mizinga, wazee wanapigwa mizinga kweli kweli. Alafu leo wewe umepata kazi unashindwa kupigwa kamzinga kadogo ka Krismasi, kamzinga kadogo ka mwaka mpya, kamzinga kadogo ka dawa ya kuchomea majani, kamzinga kadogo ka matibabu ya mzee. Wewe umekuwa mkali. Kama huna pepo una nini? Akili yako itakuwa haina akili kabisa. Wazazi wako walikula faida kabla ya faida. Watu wanakufikiria ni msomi, ni mstaarabu, kumbe mkichwa hamuna kabisa, dishi limeyumba, halishiki network. Mpaka wazazi wako wanaishi maisha ya tabu, ya mateso. Ndio maana kuna watu wanasema mimi naomba nikifa msinipeleke nyumbani. Tukupeleke wapi? Mmebana makaburi ya watu hapa, Wazaramo wanashindwa kuzika watu wao. Mnaogopa kuja kwetu vijijini kwa sababu huna nyumba, hujajenga, umekuwa maarufu mjini, kijijini hovyo. Msisafirishe msiba, tutausafirisha. Tutausafirisha tukaone madudu yako, tukaone jinsi ambavyo ulikuwa unatanua na makahaba mjini, unasahau kwenda kujenga nyumbani. Unatanua maisha ya mjini, unasahau kijijini kwenu. Alafu unasema tusikupeleke, tutakupeleka. Wachieni Wazaramo maeneo yao ya kuzika. Njooni kule, tutazika hapa kwenye mti wenu pale. Na wenzako waje waroe na mvua, alafu naomba ufe kipindi cha mvua, ili waone jinsi ambavyo ulikuwa mtu wa maana mjini, hovyo kijijini. Sasa mchungaji, sasa mahubiri haya makali. Mimi hapa sihubiri hawa watu wa Kariakoo. Mimi hapa niko international zaidi. Yaani hapa nahubiria mataifa mbalimbali. Hapa nahubiria watu mbalimbali. Kwa hiyo ukiona haya nayo yasema hayakuhusu wewe, nyamaza. Acha kiherehere. Kuna watu naosema nao wako mikoani. Kuna watu nasema nao wako kwenye miji mingine. Kuna watu wako mbali. Hii Kariakoo imekuwa chaneli ya Kuwafikia watu mbalimbali. Hapa nahubiria maelfu na mamilioni ya watu ili waweze kupona. Ukiona injili hii nayo hubiri haikuhusu wewe, nyamaza.